Ya, mambo vipi mtazamaji wa Redasa TV? Karibu kwenye ukurasa wa vijana. Ni kipindi ambacho kinakuletea kazi mbalimbali zinazofanywa na vijana ili kukupa fursa wewe kijana kujifunza kwa aina moja ama nyingine ili uweze kujikwamua kimaisha na kuendelea kupambana pasipo kukata tamaa. Na leo katika kipindi cha ukurasa wa vijana nitakuwa na kijana Chacha. Ni kijana anayejishughulisha na kazi ya kubadilisha mashuka Kimasai na kuwa nguo za kuvalika. Tutapiga stori mbili tatu na yeye tuweze kujua ni changamoto zipi anazozipitia na ni vipi kuhusiana na swala zima la soko ya kazi anayoifanya. Chacha, mambo vipi?
Salama kabisa ndugu yangu.
Pole na kazi.
Asante sana. Pole na.
Sasa Chacha, mtazamaji wa Redasa TV angependa kujua majina yako kamili na ni mwenyeji wa wapi?
Mimi kwa majina naitwa Chacha K Mtabu, ni mwenyeji wa Musoma, Tarime, Nyamongo. Kwa sasa nipo Arusha kwa ajili ya kushughulisha na kazi mbalimbali.
Chacha, hii kazi ya kubadilisha mavazi, mashuka Kimasai kuwa mavazi, ulianza mwaka gani?
Kazi ya kushughulisha mashuka hii nilianza mwaka 2015 kwanza. Kazi ya kwanza nilikuwa nafanya, nilikuwa nashona mashuka ya shanga kabla sijaja kwenye mashine hii. Nilikuwa nafanya kazi ya shanga. Kuchukua mashuka ya Kimasai na chukua yanabadilishwa yanashonwa kwenye shanga kwa namna nyingine tofauti na hii ya mashine.
Hii kazi uliisomea au ni ulijifunza mitaani?
Nilijifunza tu mitaani, hii kazi sijasomea wala, nilijifunza tu mitaani.
Na elimu yako kwa ujumla ilifikia wapi?
Elimu yangu mimi nimesoma hadi chuo, nimesomea mambo ya hoteli management.
Kwa nini sasa ulisoma mambo ya hotel management lakini ukaamua kuachana na ile kazi ya hotel management, ukaamua kujiingiza kwenye kazi ya kutengeneza mavazi ya Kimasai?
Kwanza kwa jumla ni kwamba kazi tusitegemee sana sisi vijana kwenye kazi za kuajiriwa. Tujitume sisi, tujiunge Mheshimiwa Rais wetu mkono kwa ajili ya kusema kwamba hapa kazi tu. Tusitegemee kwamba mwanafunzi unasoma unategemea kwamba nikisoma hadi chuo kikuu nitaenda kuajiriwa serikalini au nitaenda kuajiriwa kwa sekta binafsi. Hapana, sisi wenyewe tuna fursa. Fursa zipo, sisi vijana mimi nawashauri fursa zipo, tunaweza tukatumia tu akili, tukae tuangalie jinsi ya kujiajiri sisi wenyewe.
Na vipi kuhusiana na swala zima la soko, kwa sababu naona kama kazi yako ni nzuri lakini sijui kama unajitangaza kimataifa na watu wengi kukufahamu.
Bado sijao kujitangaza kimataifa. Mimi soko langu ni hapa tu ndani Tanzania. Nina wateja ambao ninao ambao natuma baadhi mikoani na wengine wako huku kwa Arusha.
Mikoa kama ipi labda mzigo wako unafika, na kwa mikoa mingine labda wanayetaka mzigo wako uwafikie wanaweza kupataje?
Mkoa ambao mimi kazi yangu zinaenda ni mkoa wa Dodoma, nina mteja mmoja, nina na mkoa wa Njombe ambao ni Makambako.
Naona kazi yako ni nzuri. Je, ni kitu gani unachokifanya ambayo unaweza ukaniambia labda hichi nachokifanya kinanifanya nitofautiane na watu wengine wanayefanya kazi kama hizi?
Kwanza kitu ambacho kinanifanya mimi nashukuru Mungu ninaanza kufanya kazi kama hii, ni kazi yangu ambayo mimi nafanya, inaniingizia kipato mimi kama mimi na vijana ambao nimeajiri. Kwa maana hii mimi ni tofauti na kijana mwingine ambao hazishughulishi na kazi yoyote. Kwa maana hii nikishona shuka kama hizi, kuna vijana umeona hapa, vijana ambao nimewaajiri na walipa kwa mwezi. Na kuna wengine ambao labda wanataka kuja kujifunza hapa na waalika waje kujifunza, tushare mawazo, tuangalie jinsi ya kuendeleza nchi yetu. Na mimi nawaambia hivi, tusiwe wazembe wa kutofanya kazi. Mimi mwenyewe hapa ni mlipaji kodi mzuri. Mheshimiwa Rais ameleta vitambulisho vile vya 20,000 20,000. Nilienda mimi kama mimi nikaenda nikakichukua ninacho. Ili nisiwe tufanye nani, nisaidie serikali kulipa kodi.
Kuna vijana wengi wanatamani kujifunza fani ya kutengeneza mavazi ya Kimasai na wangependa kujifunza, ila sasa hawajui kwamba wakija kwako watajifunza, kuna gharama yoyote watawachaji wakati wa kujifunza, na je, wakitaka kuja kwako watakupataje?
Kwanza mimi napatikana hapo Mianzini kwa Molel.
Namba yangu za simu ni 0756 52 92 89. Vijana, kama unataka kufanya kazi kama hii, nipate kwenye haya mawasiliano. Utakuja, tutaongea, tutakaa chini, tutaongea. Mimi naweza nikakusaidia hata hadi bure.
Unatazama Redasa TV. Kijana, nadhani umeona fursa iliyopo. Ni wakati wako sasa, kwa sababu ukija una uwezo. Chacha amesema ana uwezo wa kukusaidia hata bure. Mtazamaji wa Redasa TV, unaendelea kutazama Redasa. Kama bado hujasubscribe channel yetu, unapitwa na mengi. Ni wakati wako sasa kusubscribe. Lakini pia unaweza ukafuatilia vipindi vyetu vingine kupitia mitandao mingine ya kijamii, Instagram, Facebook na blog. Andika Redasa Production pale, unaweza ukaweka maoni yako, au pia kama una maswali unaweza ukauliza maswali yako. Chacha, naomba tena nirudi kwako kukuuliza swali lingine. Vipi sasa kwa wateja ambao wanataka bidhaa zako na labda wako mikoani, unatumia njia gani kuwafikishia mizigo yako?
Kwanza, kitu cha kwanza nimeweka namba yangu ya simu, bidhaa yangu nipo kwenye WhatsApp. Ukienda kwenye WhatsApp unaangalia Francis Motabo, utanipata pale kwenye WhatsApp, utakuta mashuka yapo pale na namba zangu za simu. Ukinipigia utapata namba zangu za simu, tutaongea, tutaelewana, nitakutumia mzigo. Kama utaamua kuja ofisini, utakuja uangalie ofisini ninapopatikana ili tuje tukae chini tuelewane wenyewe.
Na kama unavyosema kwamba kuna vijana ambao umewaajiri na soko, na umesema kwamba soko halijachangamka kivile. Inaweza ikatokea kipindi biashara haijaenda vipi sasa utamuduje kwa wale vijana ambao unakuta wale vijana wana familia, wengine wana majukumu, unawasaidiaje kwa yale majukumu yao mengine?
Kwanza, kitu cha kwanza mimi ninapokuwa nafanya kazi naangalia. Najua kwamba hii kazi siwezi nikawa na wateja muda wote. Ninapokuwa nimepata pesa ninatunza hiyo pesa. Kwamba sitakuwa na pesa, nikikwama labda sehemu nitawalipa vijana wangu na tutakaa nao, tutaongea nao na wao wenyewe wataangalia, kwa sababu mimi nishawaweka wazi. Kwanza nimeambia kama nyinyi mtakuwa mnaangalia hapo ofisini kazi ambayo tunafanya. Naona kwamba muda huu hatuna wateja, kuna muda ambao tuna wateja. Nyinyi wenyewe mnaangalia, tunasaidiana wote. Sio kwamba tunakaa na vijana ninashindwa kuwalipa pesa, hapana. Lazima na wao waangalie kwamba sisi hapa tumefanya kweli kazi mwezi huu sana na mwezi huu hatujafanya kazi sana. Sikatai kwamba ninakataa kuwalipa kwa sababu hatujafanya kazi mwezi huu, hapana. Lazima nitakuwa nimeweka pesa nyingine ambayo labda nitawapa kidogo wasaidie, nikipata nyingine tutaendelea na maisha hivyo hivyo ndugu.
Mtazamaji wa Redasa TV, nadhani umejifunza mengi kupitia Chacha. Chacha ni kijana ambaye amejiajiri na amefungua ofisi yake ya kutengeneza mavazi ya Kimasai. Chacha, huu mzigo wako ni unauagiza kutoka nje au unauchukua hapa hapa ndani ya Arusha?
Hapana, nachukua hapa hapa ndani ya Arusha na kuna vingine ambao nauza ndani ya hapa hapa Arusha. Najua kwamba mimi nina wateja wengi na nauzia watu hapa Arusha madukani na wao wanasambaza mikoani. Naweza nikapelekea mtu labda dukani anataka labda pesa 10, 20, anachukua na anapeleka mkoani. Kwa mfano ikisha nitaangalia tu style yangu ambayo nashona, ninapokuwa napita dukani mimi mwenyewe nafanya research. Naangalia kwamba hii kazi nani anafanya na hii nyingine. Najua kwamba kuna changamoto kubwa sana, kuna wengine watu ambao wanafanya hii kazi na kuna watu ambao wanaanza kuiga kufanya kazi hii. Kwa hivyo naanza kupitia nafanya research kwamba haya mashuka nayouza madukani ni changamoto zipi, labda nakumbana na changamoto zipi. Nikiona labda kuna mtu ambaye anafanya hii kazi ameiboresha, na mimi narudi hapa nakuja kuiboresha, namwambia vijana wangu sasa inabidi tuboreshe hii kazi kwa sababu nimekutana na changamoto hii. Labda kama kuna mteja ambaye amekataa amesema kwamba hili shuka halijakamilika, narudi nawaambia tuangalie tukawakilisha tufanye kazi yetu iwe nzuri ili tunapokuwa tunawapelekea wateja nao wanapata wateja wengine.
Na ushauri wako kwa vijana wale ambao unakuta kuna vijana wengi wako mitaani wanazurura tu, wanailalamikia serikali kwamba serikali haitujali, haitupi ajira, unawashaurije vijana ambao wamekatwa wajishughulishi kazi kuombaomba na kukaba watu?
Kwanza vijana hao mimi nawashauri sana, sio muda wa kuharibu. Muda ni kitu cha kwanza. Kwanza tuangalie muda wetu. Tusikae tunakaa mitaani, tunacheza pool table, tunakaa labda tunaenda kuangalia mpira, tunaaja fursa. Fursa zipo. Fursa zipo, tumuunge rais wetu mkono, anasema hapa kazi tu. Tusiangalie kwamba labda wewe umeangalia kwamba mimi nataka nisome nikimaliza nipate ajira serikalini. Nipate, hapana. Jiajiri mwenyewe, unaweza ukajiajiri mwenyewe. Kwa mfano hapa mimi nimesema kwamba unaweza ukaja hapa nitakufundisha bure, hamna gharama yoyote nitakayokufundisha. Labda kuna vitu ambavyo labda utakuwa unachangia, nitakwambia tu labda Upande kuna gharama, labda kama ni gharama ya chakula tutaangalia, tunaweza tukakusaidia. Nikiona kama hauna kabisa, mimi nitakusaidia bure, nitakusaidia chakula, nitakusaidia kufundisha bure. Karibu sana hapo ofisini.
Mtazamaji wa Redasa TV, umepata kujifunza mengi kutoka kwa Chacha, na kijana, sasa ni wakati wako sasa wa kupambania nafasi iliyotolewa na ndugu yetu Chacha. Chacha, nashukuru sana.
Asante sana, karibu sana na kazi njema. Mungu awabariki.
Mtazamaji wa Redasa TV, tumefikia mwisho wa kipindi chetu, lakini ni mwanzo wa kipindi kingine kijacho. Basi kama mwanzo nilivyokwisha kuambia, kama bado hujasubscribe channel yetu Redasa TV, mengi yanakupita. Ni wakati wako sasa kusubscribe, na pia unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao mingine ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram na blog. Andika Redasa Production, pale utaweka maoni yako, na kama una maswali pia utaruhusiwa kuweka maswali yako hapo. Karibu tena kipindi kijacho. Ulikuwa nami Emmanuel Maise wa Redasa TV.